Philip Generali hapa. Mi jambo la kwanza nataka kusema, Kenyans lazima muache kuwa wajinga. Hii lazima niseme na sitaogopa kuambia. Hii mambo ya kufuata wanasiasa siku zote ndiyo imefanya hatuwezi endelea. Kumbuka wewe mwanasiasa, wewe unamfuata, akitoka jioni anaenda kwa nyumba yake, ametoka kwa ofisi, ako na pesa, anaweza fanya anything that he or she wants at any time. Wewe anakuja anakupatia 200 during campaigns, alafu akirudi kwa kazi yake anakupea basari, ndio hiyo, unaenda shule, ushasoma, uko na degree, uko hapa Jacaranda, uko anywhere, uko across the country, kazi yako ni kupiga kelele, but hao watu bado wako kwa hizo viti. Kweni warevu kidogo. Kuna huyu mtu anaitwa Oparanya. Oparanya amefanya more than 30 years in the government. Ni nini anataka? Na hii nasema kuna wenye wataki waguze jina Raila. We have a freedom to speech. Tuko na hiyo uhuru ya kuongea. Na acheni niwaambie, Wajaluo, mimi ni Mjaluo, na hapa lazima tukwae warevu. Hii kufuata Raila kila siku ndio imefanya Nyanza hatuwezi endelea. Hatuwezi endelea venye tunafuata Raila. Ebu mfunguke macho. Open your ears guys, fungueni macho. Hii mambo ya kufuata Raila imefanya hatuwezi endelea. Saa hii Gen Z walikuwa wanapigania, we were fighting for freedom. Tulikuwa tunapigania nini? Good governance, development, employment. Lakini saa hii wao wameona hiyo opportunity. Watu huko Nyanza na hiyo ujinga tuko nayo, waliweka four, wameweka watu watatu kutoka Nyanza. Saa hii mna celebrate na mapikipiki zenu. Mniambie, huyo mtu ukienda kwake kwa gate during campaigns, gate iko wazi. Leo ukienda kwake juu ako kwa kazi, gate kuna watchman, unaulizwa kama umepewa appointment. Lazima tufunguke macho. Wakina Mbadi walikuwa wanasema aje, there is no single time or day watakuwa na Ruto kwa kiti, ati wakiongea na yeye. Sasa tuko wapi? Kenyans, we have to wake up. Tulikuwa tunapigania vitu zingine, those are the things lazima tupiganie, na venye tumesema vita bado inaendelea, haijaisha. We have to fight these people. Kitu hamuoni ni hii, acheni niwasaidie kuona. These politicians wameona hii vita yetu inaenda kuwa land pabaya because what? Tumeona wanatuchezea akili. They have decided to come together, they join hands kwa sababu tumesema tutaki wazee kwa viti. Raila wameongea na watu wakae pamoja ndio tusiwaharibie, but you are not seeing that. You have to wake up people, muamke. Na tumesema tunarudi barabarani, if possible Ruto ashuke, lazima turudi, watu uwe wote, we have to fight. Na hii ujinga ya kufuata Raila muache, wapumbavu.
Okay. Haya.
Wakenya wenzangu ama wana ODM, kuna wakati tulikuwa tumeletewa hapa maforms, kwa tumeletewa hapa forms za ku collect signature. Kwanza mimi nilipatiwa forms 4 hapa nikajaza. Nilikuwa natembea hadi kwa magarage nikitafuta hiyo signature, tukiwaambia tukifikisha 10 million Ruto anaenda nyumbani. Mimi nataka niulize baba, hizi signature zilienda wapi? Kwa sababu mimi nilikuwa nauliza huko mtaani, umelipwa? Nikamwambia wacha tu ni collect signature, nikimaliza ndo nitaona kitu nitapatia wananchi, kwa sababu wale watu bado wananidai. Baba, tafadhali nitumie milioni yangu moja nigawegawe wale watu nilipatia signature tafadhali, kwa sababu mimi sitaki ninyongo hapo kwa barabara, watu wananidai. Sasa ushaenda huko, mimi sijui nitakaa na nani. Sasa Raila Amolo Odinga popote huko, nataka nikuambie, mimi nilifanya kazi mingi sana kucollect hizi signature, nikatembea Kangundo Road yote hadi soli ya viatu yangu ikaisha. Sasa mimi nataka unitumia salary yangu, mimi nibaki na Babu Owino, kwa sababu already wewe ushaenda UDA. Wewe uko UDA, sisi umetuacha na mimi nimebaki na Babu. Kama mimi sisemi wana hapa, mimi nimebaki na Babu. Mimi siwezi fuata Raila Amolo Odinga kwa sababu mimi sikupigia Ruto kura. Mimi nilipigia Raila Amolo Odinga kura, niliamka saa 9 ya usiku. Na mimi nataka niwaambie hii wakati wa Raila tulikuwa tuna support Raila. Mimi nimeng'oa meno za watu mingi sana kwa sababu ya Raila Amolo Odinga. Mtu yote akiongea tu mbaya, meno imeng'oka. Lakini sasa shida yenye iko, nilikuwa nang'oa watu wa UDA meno, tena Raila ameenda UDA. Nimeaibika. Mimi naomba watu wa UDA mnisamee.
Sikuwa najua itafanyika hivyo.
Sasa utachapa.
Watu wa UDM msinipige kwa sababu sasa baba ameenda. Na sasa tumewapatia official, nyinyi mchukueni Raila muende naye. Lakini babu mtuachie tu, babu ndiye atasimama na vijana. Na mimi nataka niambie watu wakina Mbadi, wakina Oparanya, bwana.